Habari za wakati huu ndugu mtazamaji wa chaneli hii. Leo tutakwenda kujifunza mambo muhimu sita ya kuzingatia wakati unakwenda kufanyiwa interview mahali fulani, iwe kwenye kampuni, kwenye taasisi ama kwenye shirika. Kwa hiyo kuna mambo muhimu sita leo tutakwenda kuyazungumza kwenye video hii. Lakini awali ya yote nipende kushukuru wale ambao waliweza kusubscribe ile video iliyopita na kuweza kuendelea kunifuatilia, niwashukuru sana. Lakini pia nashukuru wale ambao waliweza kujoin kwenye group WhatsApp yangu, nao pia niwashukuru. Lakini nikukumbushe wewe ambao unaitazama video hii, usisahau kusubscribe. Ukiangalia mkono wako kulia hapo kuna alama nyekundu imeandikwa subscribe, utaibonyeza na itatokea alama ya kengele hapo, utaibonyeza na tayari utakuwa mwanafamilia wetu. Kwa hiyo tutakapoweka video nyingine za mwendelezo wa video ile iliyopita, wewe utakuwa ni wa kwanza kuwa notified, yani kupata taarifa. Kwa hiyo usisahau kusubscribe. Bila kupoteza muda, tuanze na mambo haya muhimu sita ya kuzingatia wakati unafanyiwa interview, unakwenda kufanyiwa interview. Jambo la kwanza, hakikisha ulisoma vizuri tangazo ambalo lilitolewa. Kama tangazo hiyo kazi ilitolewa kwa mfumo wa tangazo, hakikisha ulisoma vizuri tangazo. Kwa nini nasema uwe ulisoma vizuri tangazo? Nasema uwe ulisoma vizuri tangazo ili uwe tayari ulibaini sifa muhimu ambazo wewe unadhani una vigezo navyo. Usiende kwenye interview kama ukusoma vizuri vigezo vya hiyo nafasi ambayo wewe unakwenda kuomba, kwa sababu sio kila tangazo la kazi wewe litakuhusu, licha kuwa hauna kazi au unahitaji kazi. Kwa hiyo soma vizuri sifa za hiyo nafasi ambayo unakwenda kuomba, yani kama unaomba manager kwenye shirika au unaomba walimu, labda unaomba nafasi yoyote ile, hakikisha ulisoma vizuri sifa za hiyo nafasi kama vigezo kwenye tangazo. Hapo utakuwa ni mwanzo mzuri wa wewe kwenda kushinda kwenye hiyo interview ambayo unakwenda kufanyiwa. Lakini jambo la pili, hakikisha una taarifa muhimu kuhusu hiyo sehemu ambayo wewe unakwenda kuomba kazi. Nikimaanisha hakikisha una vitu muhimu au una taarifa muhimu kuhusiana na hiyo sehemu ambayo unakwenda kuomba kazi. Namaanisha hivi, kwa mfano wewe unakwenda kuomba kazi kwenye shirika, yani NGO hizi labda, au unakwenda kuomba kazi kwenye kampuni fulani, hakikisha una uwezo kuelezea kampuni. Kwa mfano, uwe una uwezo wa kuelezea labda kampuni ilianza mwaka gani na kampuni inajishughulisha na nini, yani zile responsibility za kampuni au shirika, au hata uweze kujua vision na mission za hiyo shirika au kampuni au asasi za kiraia. Hii itakusaidia wewe kuweza kujipambanua pale utakapouliza swali linalohusiana na kampuni yao, na pia utaweza kujua namna gani wewe uwe na mawanda mapana ya kuweza kujieleza wakati unakuuliza maswali muda wa kufanyiwa interview. Hii ni tofauti na mtu ambaye anakwenda kuomba kazi lakini hajui hata pale anapoomba kazi shirika au kampuni inajishughulisha na nini. Kwa hiyo utakuwa na mawanda mapana sana ya kuweza kujieleza, kwa sababu utajieleza kwa kufuatana na zile thematic areas za shirika au kampuni au vision, mission au focus au shughuli zao. Kwa hiyo wewe utakuwa huru sana kueleza, na utakachokuwa unakieleza ni kile ambacho hiyo shirika au kampuni wanafanya. Kwa hiyo hapo utakuwa na mada mzuri kabisa. Kwa hakikisha una taarifa muhimu za shirika, kampuni au ile sehemu ambayo unakwenda kuomba kazi. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, hakikisha unajua majukumu ya nafasi ambayo umeomba. Yaani kwa mfano wewe umeomba kama manager, umeomba kama mwalimu, umeomba nafasi kama vile mkurugenzi. Hakikisha wewe kama mkurugenzi unajua majukumu yako na unaweza ukayaelezea majukumu yako kwamba mimi kama mkurugenzi au mimi kama manager majukumu yangu yatakuwa ni haya na haya na haya. Kwa hiyo hiyo itakuwa ina convince au inawafanya wale waweze kuelewa kwamba okay, huyo mtu anaelewa majukumu yake. Kwa hiyo utakuwa ni mwanzo mzuri na maendeleo mazuri ya wewe kuweza kufanikiwa kwenye interview yako ambayo umehudhuria. Lakini kitu cha nne, hakikisha unatembea na nyaraka muhimu. Hapa nikizungumzia nyaraka muhimu namaanisha nyaraka kama vile vyeti vya kitaaluma na zile CV, yani curriculum vitae. Kwa hiyo hakikisha unatembea nazo zote, soft copy na hard copy. Kwa hiyo unaweza ukamaliza interview akasema labda upeleke certificates, upeleke labda CV. Kwa hiyo na kupeleka kwake unaweza ukaambia labda upeleke kwa soft copy au hard copy. Kwa hiyo hakikisha unakuwa nazo zote mbili ili Option yoyote ambayo itatumika, wewe uwe tayari una uwezo wa kufanya hivyo. Lakini kitu cha tano, hakikisha una ule muonekano wa kazi wa kikazi, ile yani kwa kuhusisha ile nafasi ambayo umeiomba, yani act professional. Tunasema act professional kivipi? Kwa mfano wewe umeomba kama manager au mkurugenzi, hakikisha muonekano wako wewe unakuwa kama mkurugenzi. Kama umeomba kama manager au umeomba kama mwalimu, yani kuwa na ule muonekano wa ile kazi au nafasi ile ambayo wewe umeomba. Kwa hiyo hiyo kuanzia lugha na mavazi pia. Kwa hiyo tunategemea tuone tukizungumzia interview ya manager, kupata manager kwa ajili ya kuendesha shughuli fulani kwenye shirika, kwenye taasisi au kwenye kampuni lolote ile, tunahakikisha mtu unavyoingia tutakuona kwamba muonekano wako kwanza wewe ni kama manager. Kwa hiyo hakikisha una act professional. Lakini kitu cha mwisho, hakikisha unawahi mapema kwenye sehemu, kwenye hilo eneo la kufanyiwa interview. Nikimaanisha uwahi mapema, sina maana uwahi kabla, yani kabla ya masaa matatu, mawili, manne, hapana. Hakikisha unawahi mapema, labda mfano unashauriwa sana uwahi kabla dakika 10, yani kabla interview haijaanza, kabla dakika 10 hakikisha unawahi muda huo. Ukiwahi sana mapema, labda saa umewahi kabla ya masaa 2, ile itakuchosha sana kuwepo kwenye ile eneo. Kwa hiyo tunashauri sana uwahi kabla ya dakika 10. Hii itakusaidia kidogo kuwa aware na mazingira tu vile unavyoyaona unakuja kufanyiwa interview hapa, na pia hiyo itakufanya kujengea kujiamini kuiona yale mazingira ambayo wewe unakwenda kufanyiwa interview. Kwa hiyo hivyo ni vitu muhimu sita ambavyo tumeshakwisha kuvimaliza ambavyo wewe unatakiwa uzingatie kama una lengo la kwenda kufanyiwa interview sehemu, unatakiwa uvizingatie, vitakusaidia kwenda kushinda au kwenda kufanya vizuri kwenye interview yako ili uweze kupata kazi, umeona, sehemu mbalimbali ambazo utahitaji. Haya ni mambo muhimu ambayo tumeshakwisha kuyaeleza, lakini usisahau kusubscribe ili uendelee kufuatilia chaneli hii, mambo mengi mazuri yaje. Kwa hiyo usisahau kusubscribe. Asanteni sana na kazi njema.